Masanja Television, we do gospel.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mtu ambaye anatazama TV sasa hivi, Masanja TV, anatamani kukufahamu, anamuona nani hapa?
Hapa namuona Jamhuri Zakaria, ni mwimbaji wa gospel kutoka hapa hapa Tanzania. Nasali Upanga Mennonite. Na huduma yangu ya uimbaji pia nilianzia hapo hapo Upanga Mennonite katika kwaya, ndio ilionipelekea mpaka sasa kuanza kuwa solisti, kusimama Jamhuri kama Jamhuri. Ndio.
Sawa. Ni mwaka gani ambapo ulianza rasmi huduma yako ya uimbaji?
Huduma yangu ya uimbaji nilianza nilikuwa kama darasa la 3, na pale tulikuwa ile shule unakuta tunakaa shule tunaimba Bongo Flava. Kutokana na mazingira baadaye tunapokuja kukaa na wazazi, mzazi akawa hapendi kitu tunachokifanya sio kitu kizuri, haitakiwi kwenda huko unakoenda. Ikawa ni mara kwa mara anapenda kuniambia hicho kitu. Baadaye akaamua kunitoa huko nilipokuwa na kunileta kanisani. Kunileta kanisani, nikakaa pale kanisani, anaanza kuniambia hebu jifunze kuimba huko kanisani. Nakaa kanisani naimba, lakini naweza nikakaa nikaimba, lakini kwa sababu sijazoea zile issue nashindwa, narudi kule nilikokuwa. Kama akiniambia leo tunaenda kanisani, nitatafuta tatizo, nasema mimi naumwa, siwezi kwenda kanisani siku ya leo, naamua kubaki nyumbani. Nikibaki nyumbani ananiambia leo nyumbani hamna kubaki, na kama unabaki nyumbani tunafunga mlango, sisi tunaondoka. Utajua utakula wapi leo, utashinda wapi, tazuru na kuzurura. Basi nikishasikia vile naona sio kitu kizuri. Hata nijikuta kama naenda kanisani kama sijui, lakini acha niende tu hivyo. Naenda kanisani nakaa, baadaye nasali, naondoka narudi nyumbani. Nikifika nyumbani nakaa, sababu ni mtu amezoea kuimba, naweza nikawasha TV labda nikaangalia Bongo Flava. Akija nikwambia kwangu hamna kusikiliza Bongo Flava, weka nyimbo za dini, weka nyimbo za dini. Kupitia vile nikaa nachukua labda naweza nikachukua Bible nikasema acha niandike kitu fulani, naandika nyimbo ya dini, lakini naweza kaandika mstari mmoja nyimbo ya dini, nikajua nishaandika Bongo Flava. Ananizuia, wewe mbona hivi na hivi huwezi? Kwa hiyo akaendelea kunitia moyo mpaka kufikia sasa hivi kusimama mimi kama mimi.
Sawa, una nyimbo ngapi mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi nina nyimbo 9. Lakini bado sijafanikiwa kutoa album kutokana na mambo ya pesa, lakini nyimbo 9 zipo. Nyimbo kama 6 ziko YouTube za audio na video moja. Ndio ambavyo
Hiyo video ambayo ipo YouTube umeitoa lini na ina muda gani mpaka sasa hivi?
video ambayo iko YouTube ina wiki moja mpaka sasa. Nimetoa hiyo wiki iliyoisha, ndio sasa hivi nakamilisha sasa wiki moja, imeshakamilisha wiki moja kama na siku baadhi mpaka sasa.
Unatamani nini sasa? Umeshaingia kwenye mziki rasmi. Kitu gani ambacho unatamani kutoka kwa watazamaji wapenzi wa gospel hapa nchini Tanzania? Kitu gani ambacho wafanye kwa ajili ya huduma yako?
Kikubwa ni huduma isonge mbele na sapoti za wasikilizaji na mashabiki wetu wa gospel ni kutupatia sapoti sisi tunaoanza, kwa sababu tunapokuwa tunaanza hatujui ni hatua gani tupitie ili kuweza kufikia kitu fulani. Maana unaweza ukaingia studio ukafanya kazi ukatoka studio na kazi yako ukaishia kuishikilia nyumbani, lakini pasipo wao kutupatia sisi support hatuwezi kusonga mbele. Kwa hiyo tunakaa tunategemea sana mashabiki waweze kutusaidia sisi kutupatia support ili huduma zetu zizidi kusonga mbele, kusudi muziki wa gospel uweze kuenea dunia nzima kiujumla.
Sawa. Nyimbo yako inaitwaje hiyo ambayo umeachia wiki hii, wiki ile iliyopita? Mimi ni wiki moja tu.
Nyimbo niliyoachia wiki hiyo iliyoisha inaitwa Yesu Niguse. Kuna audio hapo hapo YouTube na video pia zote zipo YouTube. Ndio inaitwa Yesu Niguse.
Na watu ambao wanakutazama wanaipataje hiyo nyimbo ili kwa ajili ya kuangalia na vitu kama hivyo?
Kuipata ni unaingia YouTube unaandika Jamhuri Zakaria, na Facebook pia nipo natumia Jamhuri Zakaria, Instagram Jamhuri Zakaria. Ndio mitandao ambayo natumia tu hiyo peke yake mitatu.
Sawa. Changamoto ni nyingi. Changamoto gani ambazo umewahi kukutana nazo katika safari yako ya muziki toka umeanza?
Changamoto ni kwamba ile unaingia studio unarekodi nyimbo, unakuja nyumbani unakaa na nyimbo yako umeshikilia mkononi, kupeleka kwenye redio inahitaji utoe shikei. Kwa hiyo inakuwa pesa inakuwa ni ngumu, lakini kuna watu baadhi ambao wanaweza wakawapatia kazi wakacheza kwa moyo mmoja, lakini asilimia kubwa unakuta wanahitaji ni kitu kama pesa. Lakini kwa wewe kama ndo unaanza huwezi kupata hiyo pesa ya kusema utoe ili uweze kusogeza huduma yako izidi kusonga mbele. Ndio changamoto kubwa hiyo.
Sawa. Basi neno la mwisho ambalo unatamani kuwaambia mashabiki na wadau wa muziki kwa mara ya mwisho kabisa kuhusiana na muziki wako, kuhusiana na huduma yako ya uimbaji, nini cha mwisho haswa ambacho ndo lengo la interview hichi na unatamani kuambia watu ambao wanafuatilia muziki wa Injili?
Kikubwa nilikuwa nahitaji support zao waweze kutusaidia na kuweza kusikiliza kazi zinazoendelea kuzitoa, waweze Kuwa wanasikiliza na kuangalia zile kazi tunazozifanya, na support yao kiujumla ndio inaweza kutufanya sisi huduma zetu zaidi kusonga mbele, maana pasipo wao sisi hatuwezi kusonga sehemu yoyote ile. Kwao wao ndio tunaotegemea sana, wasikilizaji na watazamaji wetu ndio tunaotegemea sana katika mambo ya huduma.
Labda namba yako ya simu, wanakupataje YouTube, Instagram kwa ajili ya mialiko na vitu kama hivyo?
Namba yangu ya simu ya Tigo ni 0718350897, 0718350897, na namba yangu ya Voda ni 0758651858, 0758 18 0758651858.
Sawa, Instagram unakupataje?
Instagram unaandika tu Jamhuri Zakaria utakuwa umeniona. Facebook Jamhuri Zakaria utakuwa umeniona, na YouTube pia ni Jamhuri Zakaria utakuwa umeniona. Sina mitandao mingine tofauti na hiyo.
Sawa, asante sana kwa muda wako.
Asante pia.
Masanja Television. We do gospel.